Katika migogoro alikuwa anatatua, hana ubaguzi na mtu, anakuelewesha uelewe vizuri.
Olaiguanani lolosho, olaiguanani otoning'e amu mbaa sidan etaasa.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Hapa ni katika kijiji cha Terati, kata ya Terati, wilayani Simanjiro, mkoani Manyara, na hapa ndiko alikozikwa Alaigwanani Lesira Saruni Samburi aliyefariki tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025 kwa ajali ya gari. Mzee Lesira anatajwa na jamii kuwa mzee wa kusuluhisha na hakuna kikao au mkutano yoyote aliyejaribu kusuluhisha na kushindwa. Siku zote hutajwa kama mshindi. Wananchi na wakazi wa kijiji cha Terati, kata ya Terati, wilayani Simanjiro, mkoani Manyara wameonyesha kusikitishwa kwa kifo cha Alaigwanani Lesira, huku viongozi wa kijiji wakiahidi kuyaenzi yale ambayo Alaigwanani Lesira alianzisha katika kijiji hicho. Kwa mujibu wa historia ya Lesira Saruni Samburi enzi za uhai wake, amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1954 katika kijiji cha Emboret wilayani Simanjiro mkoani Manyara, akiwa ni mtoto wa pili kwa mama kati ya watoto watatu. Marehemu Lesira Saruni Samburi alisoma elimu ya watu wazima mwaka 1986. Pia alipata elimu ya jamii ya ufugaji na kilimo pamoja na mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya uongozi na utawala bora, haki za binadamu, haki ya ardhi, mafunzo ya usawa wa kijinsia, mafunzo ya mabadiliko ya tabia nchi, na zote alipata vyeti pindi tu alipohitimu. Marehemu Lesira Saruni Samburi alikuwa ni Mkristo wa kanisa la Roman Katoliki na alibatizwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 1989 katika kigango cha Terati, parokia ya Simanjiro. Marehemu Lesira Saruni Samburi ameoa wake watatu, ambapo mke wa kwanza ameoa mwaka 1979 kwa ndoa ya kimila. Kati ya wake watatu na mmoja ametangulia mbele ya haki. Marehemu Lesira Saruni Samburi amejaliwa kuwa na watoto 20, wa kiume wakiwa 10 na mmoja ametangulia mbele ya haki, wa kike 10 na wote wako hai. Pia amejaliwa kuwa na wajukuu 36, wa kiume 14 na wa kike 22 na vitukuu 4, jumla ya uzao wake ni 60. Marehemu Lesira Saruni Samburi amepata nafasi ya uongozi kwa ngazi mbalimbali enzi za uhai wake. Balozi wa Shina mwaka 1982 hadi 1990. Mwenyekiti wa kijiji cha Terati mwaka 1990 hadi mwaka 1991 na kurudia kwa mara ya pili mwaka 1999 hadi mwaka 2004. Mjumbe wa ranch ya Olmoti mwaka 2009 hadi 2014. Marehemu amekuwa rais wa Masai ya chanjo ya mifugo ya Ndiganakali mwaka 2014 hadi mwaka 2019. Amekuwa mwenyekiti wa shule ya Namelok English Medium School mwaka 2014 hadi 2020. Amekuwa mwenyekiti wa bodi ya ushirika Simanjiro Pastoralist Entrepreneurs mwaka 2016 mpaka umauti ulipomkuta. Amesimikwa rasmi kwa kiongozi wa mila Alaigwanani mwaka 2008 hadi umauti ulipomkuta. Mwaka 2011 ameteuliwa kuwa makamu wa baraza la mila la Simanjiro Proper mpaka umauti ulipomkuta. Mwenyekiti wa Orkitang mwaka 2009 mpaka umauti ulipomkuta. Amekuwa pia mjumbe wa baraza kuu la Maa Tanzania. Amekuwa mjumbe wa baraza la Malaigwanani wa shirika la mtetezi wa mama na mtoto Tanzania. Amekuwa mjumbe wa White Mountain Project pamoja mjumbe wa nyakati na kalenda ya Kimasai inayosimamiwa na UNESCO. Marehemu Lesira Saruni alipata ajali ya gari akiwa kwenye majukumu ya upatanishi katika kijiji cha Kitiangare, kata ya Komolo, tarehe 6 mwezi wa 7 saa 11 jioni, na alikimbizwa katika kituo cha afya cha Terati na baadaye hospitali ya rufaa ya Mount Meru mkoani Arusha, na umauti ulimkuta saa 1 kamili usiku. Na tarehe 11 mwezi wa 7 2025, siku ya Ijumaa, ndo siku ambayo jamii na wakazi wa Terati waliamua kumpumzisha marehemu Alaigwanani Lesira katika nyumba yake ya milele. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Ashe naleng' Olaitoriani supat, kintajewuoni kincho engolon ino. Ashe olesere.
Kula karamu na mwili na damu yako. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu.
Niwaulize, ila usijibu mchungaji, usijibu. Usijibu wewe, sawa? Nataka niulize swali. Ukiweza kunijibu unakula 5,000 chap. Hata kama ni diwani. Hata kama ni nani, ukiweza kunijibu 5,000 yuko nje nje chap. Swali ni kwa kina baba. Unapougua mwanaume, je, unaweza kumtuma mke wako au mtoto wako aende hospitalini akachoma sindano? Jibu swali, anaweza kujibu aje mbele. Unapougua mbaba, unaweza kumtuma mkeo aende hospitali akachomwe sindano ili upone au mtoto wako? Hapana. Hapana. Utajibu eh? Njoo nijibu, alafu ukishaweza kujibu tunaweza kupambana mimi na wewe.
Kwa sababu wewe ndio unaumwa, wewe mwanaume unaenda mwenyewe, kwa sababu hakuna kudungwa sindano kwa niaba ya mtu.
Kwa nini usiende? Kwa nini usiende? Kwa nini usiende kuchoma sindano?
Nani asiende?
Wewe mwanaume. Kwa nini usimwambie mke wako akachomwe sindano?
Simwambie akachomwe sindano kwa sababu mimi ndio mgonjwa.
Una uhakika?
Ndio.
Sasa nataka nikwambie sio kweli. Lala tu nyumbani. Utatibiwa, utapona.
Hapana.
Utapona.
Hapana.
Kwani imani inasemaje?
Hapana.
Kwani imani inasemaje?
Imani inasema hivi.
Ndio. Tutarudi tu.
Imani inasema hivi. Imani, tafsiri ya imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ndio, Ndio.
Ni uhakika wa mambo yasiyoonekana.
ndio ndio Ndio.
Ndio. Na kila amwendeaye Mungu lazima ya kwamba aamini kwamba Mungu yupo, naye huwapa thawabu wote wamwendeao. Ndio.
Lakini majibu yangu bado hajaenda sawa.
Inaenda sawa. Ngoja nije, ngoja nije. Nipe muda.
Sekunde 2 nakupa.
Ndio.
Sawa.
Tunaamini kuhusu madaktari kwa sababu Mungu amewaweka.
Sawa.
Na Mungu ni Mungu wa yale yasiyowezekana.
Sawa.
Kwa hiyo wakati yanawezekana naenda kwa daktari.
Sawa.
Wakati amepita viwango vya kibinadamu naenda kwa Mungu.
Sawa.
Amen.
Sawa. Sasa mimi nataka nikuchengeshe swali lako na jibu lako. Malengo kusema kwa wanaume ni haya. Wanaume wengi wa Kimasai wanasema hatuendi kanisani kwa sababu mama na watoto wameenda kanisani. Je, sahihi?
Washindwe. Tangu sasa washindwe.
Je, ni kweli nasema sio kweli? Wanaume wanaenda kanisani? Eti anasema mama ameenda na watoto kanisani, kwa hiyo mimi nitaenda siku nyingine. Ukifa mbinguni hutakwenda.
Milo. Nipe 5,000.
Umekosa kwa sababu majibu yangu ndio tofauti na yako. Majibu yangu yako tofauti? Kwa sababu imani, mimi nitaka niletee habari ya imani juu wanaume kwa nini hawaendi kanisani? Kwa hiyo amekosa jibu langu. Kwa hiyo niwaombe sawa wanaume. Na niwaeleze wanaume wa Kimasai.
So unipe basi hata nusu ya 5,000.
Bado majibu hayajaenda sawa nilivyokuwa nataka. Hujanyosha nilivyokuwa nataka. Kwa sababu wanaume, ungeniambia kwamba wanaume wengi wa Kimasai wanafanya makosa kutokwenda kanisani kwa kuwatuma akina nani? Sasa hujawaambia hivyo.
Sasa hata nusu sijapata.
Hata robo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kuna dada amenionea huruma, ameamua kumpa. Niwaombe sasa. Chukua ingine ile kule, umeona? Chukua ile ingine kule sasa.
Bana.
Shukuru kukuita hapa mbele.
Asante kabisa.
Amepata vocha.
Haleluya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Wakina baba, tumeelewa kuanzia leo. Na mimi nimepewa buku hapa, nashukuru. Tunapendana eti ndio maana. Niwaombe kina baba na tuwaeleze, tunataka tuwaeleze, usipokwenda kanisani, usipokwenda msikitini, Na wewe likikukuta la kukukuta, usilete taarifa kanisani.
Msaidieni huyu asikae muda mrefu sana. Asante.
Furaha ya milele siku zote, na katika utukufu wake aukamilishe katika uso wake. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amina.
Asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Mabadiliko mioyoni mwenu. Mioyoni yenu yote, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kusanyeni watu wote, waleteni kwangu, waleteni na watoto hata wazee, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Utetezi wa mama ndio nafuata.
Kidamuta tukul amu oltung'ani sidai tukul enipoti tiatua wuejitin duo neeji itaunyieki isotuatin, nitibir merruoyo duo ewueji neshomo.
Naitwa Terengo Thomas Lenkigura Lakara. Jinsi ninavyomjua huyu marehemu ni kwamba alikuwa ni mtu wa rika letu na ni mtu ambaye ni rafiki yangu sana na tuko sawa kabisa, ni kama tunapishana miaka 2, mimi ni mkubwa kidogo, tunapishana miaka 2, maana mimi nimezaliwa 52 na yeye 54. Huyu ni mtu ambaye tunaelewana sana, ambaye hii kifo ilipotufikia ilitushangaza sana, tulitishika. Huyu jamaa alikuwa ni mtu mzuri sana, hana maringo na mtu yeyote. Ni mtu ambaye anachekeshea watu, anachekesha na watu, anafurahiana sana na watu, ni mtu ambaye ana furaha kila wakati na hana maringo. Kwa hiyo huyu marehemu tunamwombea Mungu afike salama, maana kwa kweli sasa ni kwamba tumetishika sana kwa kifo chake, maana alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo namwombea roho yake ifike mbinguni. Amen.
Helena Abraham naa ore ele papa lang naa ekitadamutua oleng tenkaraki isiaitin naataasa. Ore enaa enikitoning'o naaji ake historia enye naa etaasa imbaa kituak enking'asia. Naa ekiomonito ake Enkai metaasaki te keper ang'amu enkishui enye. Ore isiaitin naataasa tiabori enkolong naa etaasa imbaa kituak. Ketaasa imbaa sidan naleng. Ore nkiguanat naaloito metii aikata enkiguana natarruoyie nashomo ninye. Akelo ake nelo aitibir nesidanu imbaa pookin. Neeku kincho nai ashe kietuo ajing ele ng'ara tenebo.
Jina naitwa Kone Penet Metukenya, ni mwenyekiti wa kijiji cha Terat, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Kwa kweli kijiji kimepata pigo kubwa sana kwa kifo cha Laigwanani Lesira, kwa sababu kwanza mzee kama tulivyoona kwenye historia alishakuwa mwenyekiti wa kijiji kwa vipindi viwili tofauti. Kwa hiyo ukikuta ni mwenyekiti aliyostaafu kwa hiari uongozi wa kijiji. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa sasa ambao tumevaa viatu ambavyo mzee Lesira amevaa, tumepata pigo sana, kwa sababu alikuwa ni mshauri wetu kama viongozi, lakini pia alikuwa ni nguzo muhimu sana ndani ya kijiji chetu. Kwa hiyo pigo lake ni kubwa na sijui kama itazibika. Ile alikuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kijiji, kwa sababu kumbuka ni kiongozi wa miaka ya 80, alianza kuongoza kijiji miaka ya 80 huko kwa ngazi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye migogoro na usuluhishi wa mipaka ya kijiji na migogoro ya watu binafsi ndani ya kijiji na migogoro ya wananchi na serikali, alikuwa ni kiungo na mpatanishi wa, yani sijui ningeweza kusema wa kimataifa, alikuwa mpatanishi mzuri sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema na alikuwa mshauri mwema katika serikali na wananchi wa Terat. Kwa migogoro nyingi ambayo tunaipata ndani ya kijiji, alikuwa anatusaidia sana kusuluhisha migogoro nyingi, na migogoro nyingi ya mipaka ya kijiji na vijiji vingine alisuluhisha yeye pamoja na viongozi wengine. Kwa hiyo ni mtu muhimu.
Kijiji kitamisi nini hasa kwa kuondoka kwa mzee Lesira?
Kijiji tutamkumbuka sana, tutamkumbuka kwa sababu ni mtu ambaye amepambana na maendeleo, ni mtu anayependa maendeleo. Lakini tunakumbuka kwa mambo mawili. Swala la kwanza, tuna shule ya msingi Lorng'oswani ambao watoto kutoka kitongoji cha Lorng'oswani Lontelemito walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 12 kwenda kuifuata shule ya msingi. Lakini yeye wakati wa uongozi wake Mzee Lesira alianzisha shule ya msingi Lorng'oswani, na ni shule sasa ambayo watoto wa kifugaji wanasoma, na ni shule ambayo inawasaidia jamii kwa kupata shule au elimu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo tunaimisi sana na tunamkumbuka sana, lakini haijatosha. Sekondari ya Terat ni miongoni mwa viongozi aliyoanzisha sekondari ya Terat, na sekondari leo hii ipo na watoto wanapata elimu kwa ukaribu, na alichangia kupatikana kwa shule hiyo.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.